Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Mahali ulipo baba yangu, mama yangu, tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka kwa Roho Mtakatifu tusaidie. Wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Zaidi ya yote Bwana, wabariki watoto wako, wainue, watakase, wape maisha mema ya kiroho na ya kimwili, wafundishe kuomba na kuharibu mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe. Zaidi ya yote Bwana, ninaomba nami Bwana unisimamie kama mtumwa wako Bwana, mimi ni mtumwa tu. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo ninavunja kila mamlaka yote ya kuzimu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninafungua kila milango yote na vitasa vyote vilivyofungia watu hawa ili wasipate kulisikia neno, wasipate kuelewa kabisa. Ninafungua ufahamu wao, nafungua akili zao, ninafungua mwenendo wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninatuma moto wa Roho Mtakatifu na achilia malaika wa vita katika ulimwengu wa roho, maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, katika jina la Yesu. Amen. Basi kichwa cha somo kinasema huyu mtu ni mwenye dhambi. Huyu mtu ni mwenye dhambi. Kichwa cha somo kinaitwa huyu mtu ni mwenye dhambi. Huyu mtu anakuwaje mwenye dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuwaje mwenye dhambi? Sasa tunakwenda kusoma katika Mathayo, Yohana sura ya 9 mstari wa 24 mpaka 25. Basi mara ya pili akamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, akamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa. Narudia, basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Yaani sisi tunakuwa hao watu hawakuwa na ufahamu. Yaani wanamwambia mpe Mungu utukufu, lakini tunajua huyu mtu ni ana dhambi. Yaani Yesu anaambiwa ana dhambi. Maana yake jamani, Mafarisayo. Yaani mtu kamponya, alivyomponya wakamuita yule kipofu, njoo, akasogea. Sasa ngoja tukwambie, mpe Mungu utukufu, lakini huyu mtu tunajua sisi ni nani? Ni mwenye dhambi. Yesu wakamchukulia kwamba ni mtu mwenye dhambi, kulingana kwamba yani ndiye tendo jema watu hawakulipenda, hawakutaka kulizika nalo kabisa, kwamba huyu anaomba, huyu anafundisha, huyu anahubiri, huyu anafanya hiki. Walilikataa lile neno, wakaliona kwamba ni takataka. Kwa hiyo Yesu alipomponya yule kipofu, wale watu wakamuita Mafarisayo, wakaanza kumwambia, mpe Mungu utukufu, lakini huyu mtu tunajua sisi ni mwenye dhambi kabisa. Yaani huyu anaua, huyu ni mara wakamuita ni mkuu wa pepo, mara mkuu wa pepo katoa pepo, yote majina ambayo Yesu aliyapitia. Hata mimi na wewe leo yanatupata kwa sababu tu ya kulitumikia jina la Yesu. Ngoja nikwambie, unajua katika dunia hii wakamuona si kitu, wakamuona kwamba si mtu ambaye anaweza, wakamuona kwamba ili watu wasiokoke, watu wasimtumikie, watu wasiliamini jina la Yesu, wasimwamini Mungu wa mbinguni, wakaanza kujaza sumu. Hata leo mimi na wewe tunapoanza huduma, wale ambao waliotutangulia wanaanza Pakaza maneno machafu, mara huyu ana akili, mara huyu siangalie video zake, mara sijui wako Freemason, mara sijui wana nini, mara sijui wana nini. Hayo yote ni kwa sababu ya kulichafua jina la Yesu. Lakini wape nafasi wanadamu. Ninakusina kuomba mtumishi wa Mungu unanisikia, wewe unayefanya kazi ya Mungu, unayekwenda kuhubiri, wape nafasi, wala usiwaogope, wape nafasi maadui ili wapate kuona utukufu wa Mungu. Kama kumsema mtu ni kuingia mbinguni, acha wafanye, wala usinungunike wala usikasirike, waombee tu, maana hata lile jema unalolifanya watakuchukia tu. Wanadamu wana asili ya kuchoka, wanadamu wana asili ya uongo. Mara ule uongo wameufanya kuwa kama ukweli, wameliacha neno la Mungu. Yesu yeye aliyemponya huyu mtu, wakaona Yesu ana akili, wakamwona Yesu anafahamu, wakasema huyu sisi tunamjua huyu ni mwenye dhambi. Hawakuwahi kumwona anafanya uasherati, hawakuwahi kumwona anaua, hawakuwahi kumwona anatukana, hawakuwahi kumwona anafanya uzinzi. Lakini maneno yaliyokuja katikati yake yalikuwa ni maneno ya kulalua nafsi yake. Ndio maana huyu kipofu akamwita. Maana yake waliona kwamba mwanzo walisema ina maana huyu vipi? Kaponywa. Baada ya kuponywa wanaona si kitu. Lakini Mungu atusaidie. Ndugu zangu watu wa Mungu, hebu litafakari neno la Mungu sana. Tafakari Mungu sana. Alafu mwambie Mungu niko mahali gani na ninakoenda ni wapi. Hebu kumbuka maisha yako, hebu kumbuka mahali ulikotoka, hebu kumbuka Mungu alikokuokota, hebu kumbuka mahali ambako unawaona wenzio wamezama, hebu kumbuka uwe na uchungu. Ulichukua lile neno libandike katika moyo wako, useme kwa lolote niko tayari tu. Jembe lazima niliweke begani, lazima niende nikapigane nao wale watu, lazima nikashindane katika ulimwengu wa roho, lazima nikahubiri watu waokolewe, hata kama wakinicheka. Wewe usiogope, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tusipende kujihesabia haki sana. Biblia inatuambia mtakatifu nazidi kujitakasa. Jitakase sana mpendwa wangu, sana. Tafakari neno la Mungu, tafakari Mungu, mwambie Mungu kati ya watu wote ambao Baba wamelala makaburini, Baba walikuwa wanafahamu, walikuwa nao fahamu. Ukienda hospitali ukaangalia wengine wako kwenye mashine, wengine wanatumia mirija, wengine nao macho wametoka, wengine wana kansa, wengine wana kisukari. Lakini neema tuliyopewa wanadamu tunaiona si neema ya kawaida, tunaiona neema hii haifai. Tunaona mpaka leo hii tukihubiriwa Injili tunakasirika kwamba mwanamke avae kiutakatifu, vimini milege, sijui viduku, misokoto, mahereni, mabangili, macheni, makucha ya bandia, lazimu yavue. Tunaona kwamba si halali, tunaona wanatusema. Kwa nini watuseme? Ngoja nikwambie, hatuko katika kusema mtu, ila tuko katika kufuata neno la Mungu jinsi linavyotuambia. Ndugu zangu wapendwa, tafakari wenzetu tulikuwa nao, tulicheka nao, tulisalimiana nao, tulikula nao, leo hatuko nao. Wako mahali gani? Wako wanafanya nini? Na huko kuna nini? Walitenda nini? Japokuwa sisi tuliwaona katika mwili tukaona wako sawa, lakini katika nafsi walifanya nini? Hebu litafakari neno la Mungu, alafu fike mahali ulichukulie, uliweke ndani, ulitafakari jinsi lilivyo zito. Mimi na wewe mahali tulipo tuko salama kabisa, tunalindwa usiku na mchana, wengine hata kuomba hatujui, lakini Mungu anashusha malaika zake, wanashuka wanatutetea, milangoni na madirishani wanasimama. Hakuna sadaka ambayo tuitoa kwamba Mungu kila siku mimi wewe na kutumia sadaka, hakuna. Lakini Mungu kwa jinsi gani anavyotupenda sisi, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili ya kwamba Bwana, ili sisi tuliokuwa tumepotea, tuliokuwa tumebeba mizigo mizito, tuliokuwa tumebeba maangamizi, tupate kuokolewa. Yesu tusaidie. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Daudi, tuguse Baba, tuguse sasa. Tumeona uchafu tulioufanya, tumeona maasi tuliyoyafanya, hata leo tunakuwazia mabaya, Tunasema wewe ni mwenye dhambi. Watumishi wako Baba tunawatukana, tunawanenea mabaya, tunawaona si kitu. Baba tusamee, mwana wa Mungu tusamee. Tumelijua kusudi lako. Tukitafakari, tukiingia hospitali, hodi ya kwanza mpaka hodi ya mwisho, Baba tunaona matendo ambayo Baba sisi kweli umetufanyia matendo makubwa ya ajabu. Wenzetu mpaka watoto wadogo wako mahali kule, wenzetu Baba hawawezi kuinuka, wengine hawana mikono, hawana miguu, wengine nao macho hawana, wengine nao Bwana dakika hii tunavyozungumza hatuko nao tena. Tulisalimiana ofisini, tulipeana mikono, lakini leo kulala na kuamka. Hebu mtu wa Mungu unavyolala na kuamka tu, kitendo cha kushtuka, sema Yesu asante. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu Bwana. Wako watu walitoka majumbani kwao, wengine walitoka makazini, maofisini, wakafika ndani wakapumzika, mpaka sasa wajarudi. Na wengine wakatoka huku na kule mashambani, wakaigama tu kwenye ukuta, hawajarudi mpaka sasa. Na wengine nao wakasema ngoja tuingie jikoni tupike. Alipoenda kupika moja kwa moja hajarudi. Mimi na wewe ni nani mpaka tule tunywe, alafu tunashindwa kufunga, tunashindwa kujinyenyekesha mbele za Mungu, tunashindwa kuvua takataka zote za mwilini, tunashindwa kusafisha mili zetu, tunabaki tu kunungunika, tunabaki kuwanenea mabaya watumishi wa Mungu, tunabaki kuwasema vibaya. Baba, katika jina la Yesu tusamee Bwana, tusamee Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu. Wewe ni Mungu ishiye milele, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hata yakishindikana kwa wanadamu Baba, kwako yanawezekana. Hakuna lililo gumu Bwana. Hata leo tumefika mahali tunalijua neno, lakini tunasema mambo ya Mungu yametuchosha. Kila siku Mungu, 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 Mungu gani huyo? Mungu gani wa kuvaa kizee? Mungu gani huyo usiojipamba? Mungu tusamee, mwana wa Mungu tusamee, Olo Mtakatifu tusamee. Maana ona sasa kama hao walikuwazia kwamba wewe umetenda dhambi Baba, wakati ukutenda dhambi uliokoa. Na sisi leo neno lako Baba linaposema tuvue mapambo, mawigi, mahereni, kucha za bandia, kope, suruali, vimini, viduku, mirege, oh, nguo za singredi za nje, Baba tunaona kama vile wewe ni neno lina dhambi, neno linatuhukumu. Kumbe Bwana unatufundisha. Tusaidie mwambo ulio imara, shuka Roho Mtakatifu, shuka tusaidie Bwana. Hata leo tunakuwazia mabaya, hata watumishi wakihubiri tunawazia mabaya, tunasema hawa ndo wenye dhambi, hawa hapa ndo kabisa wanafaa kuliwa kabisa. Wengine wanaleta sumu za kichawi kwa ajili ya kwamba tule sumu ili tufe tusihubiri. Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, hebu shuka sasa, shuka na uwezo wako, shuka na nguvu zako sasa, shuka ukatembee kila mahali. Wewe ni mwamba ulio imara. Sante Mungu kwa kuwa unasikia, sante Mungu kwa kuwa unainua, sante Mungu kwa kuwa unasafisha. Kama usingelikuwa wewe Bwana, tungelikuwa wapi? Kama usingelikuwa wewe Baba kututazama na kutuonea huruma, hivi dakika hii tungelikuwa wapi? Ni dhambi ngapi ambazo tungekuwa tumeshazifanya, mtu wa Mungu? Ukitafakari, maana siku moja ni kama miaka 7. Yesu, dhambi ngapi ambazo tungekuwa tumeshashiriki mpaka sasa kama sio wewe Mungu? Lakini leo tunaona kwamba wewe si kitu Baba, tunakuona kwamba wewe haufai. Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, turehemu Bwana, turehemu kabisa, turehemu, tusaidie. Sisi ni wanadamu tu, twaishi katika asili ya dhambi. Dunia imejaa machafuko. Nani awezaye kutushika mkono? Nani awezaye kutugusa? Leo tunataka baraka, lakini huku nyuma tuliwakwaza watu, tuliwanenea mabaya, tuliwachukia watu, alafu tunataka mipango yetu ifunguliwe, tunataka mambo yetu yaende vizuri. Hivi kweli kuna vitu kama hivyo? Mungu, hebu tusamee. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, ninakuomba mwambo ulio imara, ninakuomba mfalme amani, ninakuomba wewe ni Mungu, tena wewe ni Mungu, tena Mungu mzuri. Oh Yesu Kristo, kuna watu wanahitaji kupona magonjwa, lakini huku nyuma walizua maneno, waliwachonganisha watu mpaka wakafarakana, mpaka wakapigana, wakauana.
Leo yeye anataka apone tu pasipo kutengeneza. Baba, iko dhambi ya rohoni Baba ambazo tumezifanya kwa kukuwazia mabaya, kwa kukufanyia mambo ya ajabu, hata kuwafanyia watumishi wako uliowapaka mafuta yako, ambalo ni neno la Mungu na neno la Mungu na maombi. Tunawadharau, wanatuhubiria utakatifu, wanatuhubiria kunyenyekea, bado tunawaziaki, bado tunaona kwamba sisi tunapaswa kujiongoza. Mungu, oh, usituache Baba, maana ukituondolea watumishi wako walio na vipawa, waliosimama, hatuwezi kujiongoza, bali tutaiharibu hiyo kazi, bali tutaleta unajisi ndani ya kanisa lako. Mwamba ulio imara, shuka, shuka Roho Mtakatifu, shuka tusaidie Bwana, shuka tuwezeshe Bwana, sisi ni watoto wako Bwana. Hebu gusa Baba, gusa, gusa, gusa moyo, gusa Baba, ukitugusa wewe hakika tutakuwa salama. Gusa maisha yetu ya kiroho, gusa mwenendo wetu Bwana, gusa mwamba ulio imara. Oh Yesu, hebu nikutafakari, ni dhambi ngapi ambazo tungelikuwa tumeshazifanya kwa mwaka tu? Kama usingelikuwa wewe, kwa mwaka tungelikuwa wapi Baba? Tungelikuwa Baba tumefanya dhambi nyingi sana, lakini leo neema yako iko ndani yetu. Watulinda Yesu, watuongoza Yesu. Sisi ni nani? Sisi ni nani? Sisi ni nani mpaka tupate upendeleo kiasi hicho? Tunasema asante Mungu wa Isaka, tunasema asante Mungu wa Yakobo, tunasema asante Mungu wa Ibrahimu, tunasema asante Mungu usiyeshindwa. Yakishindikana kwa wanadamu, kwako yanawezekana. Shuka kwa Roho Mtakatifu, shuka Roho wa Mungu, shuka Roho mwenye uweza, shuka Roho mwenye nguvu, shuka Roho mwalimu zaidi ya walimu. Tufundishe kusoma Biblia, tufundishe kutafakari neno lako, tufundishe kunyenyekea mbele za Mungu, maana ulisema mimi nitawaachieni msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa hatuwezi kumsikiliza Roho Mtakatifu kwa sababu ya dhambi tulizozibeba, kwa sababu ya vimini, kwa sababu ya marasta, kwa sababu ya mawigi, ma makeup, mikorogo. Bwana Yesu, tunakusina kukuomba, vile vitu havitokani na wewe. Malkia wa pwani yuko na mikakati anafanya kila wakati. Oh Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu shuka, tutetee Bwana, tunaomba toba yako. Haijalishi Baba, watumishi wako wamezunguka huku na kule, wainjilisti wamezunguka huku na kule, wakitusisitiza tuache dhambi, lakini tumekuwa tukiongea kwamba wao wana dhambi, tunawanenea mabaya, tunasema mchungaji ana dhambi, huyu ndo mwenye dhambi kabisa, tunawahukumu, tunaenda kuwashtaki, wanafungiwa vibali, wananyimwa vibali vya kueneza Injili, wanafukuzwa wasionekane kila mahali kuwasubiri Injili kwa sababu ya maneno yetu. Bwana Yesu tusamee, tusamee Bwana, tusamee Bwana, waguse na watumishi wako, waachilie msamaha. Kweli sisi ni wanadamu tu, tulikuwa tukiongozwa na mwili Bwana, tulikuwa hatujui kwamba kutengeneza kupo Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Sante kwa Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Wabariki watoto wako wote, kila mmoja atakayekwenda kusikia neno hili Bwana akashare ujumbe huu, mtoto wa Mungu, fanya kazi ya Mungu. Yesu yu karibu kuja na dakika zimekaribia. Bwana Yesu tusaidie, wasaidie watoto wako. Ni wakati huu ni wa kutumika, huko wakati mwingine tutanyamaza kimya, nguvu tutakuwa hatuna za kuamka kuhubiri wala kufanya kazi ya Mungu. Wakati ambao tuna neema na kibali ni wakati wa kutumika. Roho Mtakatifu akashuke ndani yetu, shuka kwa mama huyu, kwa baba huyu, shuka juu ya taifa lako, dunia nzima Bwana. Hili neno lako Bwana likaote katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.